Hapa wakati wote Mungu anatupa uelekeo tofauti na dunia. Tarehe 1 tukasikia ripoti ya IMF kuwa jamani, mwaka huu ni mwaka mgumu. Kuna watu wamesikia ripoti ya shirika la fedha duniani, lakini hatuendi kwa sababu ya dunia inavyokwenda. Si tunaishi kwa kila neno litokalo kwenye kinywa cha Bwana. Hata kama dunia inaona ugumu, si tunauona utajiri, na Mungu amethibitisha. Mungu abariki sana. Asante sana. Amen. Mungu abariki kanisa la Mungu.
Haleluya kanisa. Amen. Na sisi kama familia ya Fred Mbilinyi tumesimama mbele za Mungu na mbele za kanisa kwa ajili ya shukurani. Kanisa, haleluya. Tuna wiki kama mbili hatujaonekana kanisani. Ilikuwa tarehe 23, tulipigiwa simu na ndugu zetu huko Songea kwamba kaka yetu amefariki. Hapo nikampigia simu askofu mkuu, akaweza kutuombea na kututia nguvu, tukaondoka kwenda huko Songea Mbinga kwa ajili ya kumzika ndugu yetu. Ni kaka yangu ambaye tulimtegemea kifamilia, alikuwa ndio msimamizi wetu. Tunamshukuru Mungu kwamba mambo yalienda vizuri, tulizika salama kabisa. Tunamshukuru Mungu sana kwamba kaka yetu amekufa katika Kristo. Mpaka dakika za mwisho alikuwa anawasiliana na mchungaji wake vizuri sana, kwa sababu yeye pia alikuwa ni mzee wa kanisa kwenye hilo kanisa alilokuwa na sali. Nipende kutoa shukrani nyingi sana kwa askofu mkuu na kwa mama askofu na kwa wachungaji wote wa kanisa la Mito ya Baraka, wazee wa kanisa na washirika wote. Mungu awabariki sana kwa maombi yenu. Wengi sana walitupigia simu wakitufariji. Mungu awabariki sana. Bila kusahau mtumishi wa Mungu Mrs. Sarehe pamoja na mama yake walikuwepo pale Mbinga, walikuja kutupa pole na kutupa neno la faraja. Tulifarijika sana. Na bila kusahau zoni yetu ya Ubungo walitupigia simu wengi sana wakitupa neno la faraja. Mungu awabariki sana. Tumeiona mito ya baraka kwetu sisi. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwisho kabisa nimkaribishe mke wangu, karibu.
Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Basi mengi ameshaongea mume wangu. Mimi kwa kifupi namshukuru Bishop, Mama Askofu, wachungaji, wazee wa kanisa na kanisa zima. Mungu awabariki sana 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 kwa maombi yenu. Kwa kupitia maombi yenu yametuwezesha kwenda salama na kurudi salama. Mungu awabariki sana. Asante.
Amen. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Sisi tuliosimama mbele yenu ni familia ya Mr. and Mrs. Anyitike. Jamani, huyu ndo mume wangu. Haleluya. Huyu ndiye anayenifanya niendelee na wokovu, na pia mimi ndiye ninayemfanya aendelee na wokovu. Si ndio mume wangu? Amina. Tumesimama mbele za Mungu tukimshukuru Mungu sana sana katika nyumba yetu. Mungu ametutendea mambo makubwa sana. Tulioana tulikuwa wawili, Mungu akaendelea kutuongeza, kutuongeza, kutuongeza na kutuzidisha. Bado anaendelea kutuongeza na baraka tena juu, anatuzidisha baraka kila itwapo leo. Hatujamuona Mungu akituacha hata siku moja. Tunamshukuru sana Mungu, anatutetea. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya mtoto wetu Elisha. Huyu ndio mtoto wetu wa kwanza ambaye Mungu ametupatia. Tumemuona Mungu huyu wakati anaanza shule, jamani, darasani alikuwa hamna kitu. Unajua hamna kitu. Anayeumia wa mama, mama unaumia. Yaani nilikuwa naumia nikiingia kwenye maombi ninalia.
Ninamshukuru Mungu wa mbinguni. Nilikuwa namshirikisha Mama Gadau, nikiona wameingia darasani watoto wanaongea Kiingereza, wanafanya nini, mwanangu amekaa na waangalia tu macho, ninaumia. Nasema Mungu mkumbuke mwanangu. Nilikuwa naumia sana, lakini nilikuwa nikisimama na neno. Mtumishi wa Mungu anasema watoto wetu watakuwa vichwa, watoto wetu watakuwa juu, watoto wetu watafundishwa na Bwana. Nilikuwa namwambia Mungu, ni neno lako limetoka katika madhabahu yako kwa mtumishi wako, naomba ukumbuke watoto wangu. Nimemuona Mungu sana, nimemuona Mungu sana. Mwanangu amefanya mtihani, matokeo ya darasa la 7. Matokeo yalipokuja nilitetemeka, sikuamini. Yaani nilimshangaa Mungu kuangalia matokeo, amepata B 4 na C 1. Yaani nilimshangilia Mungu sana sana sana. Yaani namshukuru Mungu sana, amemaliza darasa la 7, anaanza form 1. Pia namshukuru Mungu kwa ajili ya mwanangu mkubwa yule mwingine ambaye yuko chuo Mbinga. Mwaka juzi wakati ameanza mwaka wa kwanza, mwaka mzima aliongoza. Mwezi wa 6 alikuwa wa kwanza, mwezi wa 12 alikuwa wa kwanza. Alikuja hapa kushukuru. Ameingia mwaka wa pili, mwaka wa pili wote ameongoza. Mwezi wa 6 amekuwa wa kwanza, mwezi wa 12 amekuwa wa kwanza. Ninamshukuru Mungu. Walimu wakanipigia simu wakasema, tangu tumeanza hiki chuo hatujawahi kupata mtoto anaongoza kama huyu. Amekuwa ni mtoto wa tofauti, kila sekta anaongoza, kila idara. Namshukuru Mungu sana kwa ajili yake. Anasomea mambo ya injinia, na sisi nyumbani mwetu tutakuwa na injinia. Mungu anakwenda kutuinua, kutubariki. Haleluya. Mahali hapa yuko Mungu, yuko Mungu anayetenda.
Wakati mtoto anakuwa kwanza, elewa kwamba Disemba mwaka 2015 ndipo Mungu alipotuahidia atawafanya watoto wetu wote kuwa hodari duniani, na tunaona kila itwapo leo akilithibitisha neno hilo, na kama ametenda kwa ajili ya mwaka ule, la mwaka huu pia litatokea kwako. Ni ushuhuda kuinua kulipokea neno la mwaka huu pia.
Amina, asante. Ilikuwa tuwe naye kushukuru. Akaniambia mama, sasa hivi napata kazi. Alipewa nyumba ya kwanza, nyumba nzima ameenda kufanya wiring. Akasema mama, nikimaliza nitakuja. Baadaye ananipigia, mama, nimepewa nyumba nyingine tena, kwa hiyo mama sitakuja likizo, napata kazi. Nikamwambia mwanangu, endelea, fanya kazi, Mungu wa mbinguni aendelee kukubariki. Namshukuru Mungu sana sana kwa ajili ya hili. Mungu wa mbinguni awabariki. Karibu mme wangu, una lolote? Amina. Karibu Elisha.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nashukuru Bwana amenisaidia katika mtihani wangu wa taifa. Nilipata grade baba. Nashukuru grade B, nashukuru sana kanisa.
Sante, sante. Tunamshukuru Mungu sana kwa shuhuda zote hizo.
Amen. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe sana. Na wasalimu kwa jina la Yesu. Heri ya mwaka mpya. Sikuwepo pamoja na nyinyi kama wiki mbili. Namshukuru kwanza, namshukuru Mungu kwa ajili ya maisha yangu na mwaka jana. Namshukuru Mungu kwa ufupi. Mwaka jana ni mwaka ambao Mungu amenionyesha kwa macho meupe kabisa kwamba mkono wake uko pamoja na mimi. Namshukuru sana Mungu kwa hilo. Bwana asifiwe.
Amen.
Na hicho kitu unajua ninapendaga kujitathmini katika kile kitu ambacho nafanyaga. Na namshukuru Mungu kwa sababu Mungu anaendelea kuonyesha kwamba umeona nimefanya hivi, nimefanya hivi kwa sababu hivi hivi na hivi. Kwa hiyo namshukuru sana Mungu. Bwana asifiwe.
Amen.
Mwaka jana ulikuwa ni mwaka mmoja ambao ulikuwa na mambo mengi sana. Nakumbuka kuanzia mwezi wa 5 tulifululiza na matukio nyumbani kwetu, kama tuliondokewa na bibi yangu mzaa baba. Tukakaa miezi miwili, nikapata shida ile nilivyoungua, nikakaa tena miezi miwili, nilikuwa kwenye maombi, nimemaliza tu ikabidi niende kwa bibi yangu mzaa mama yangu ambaye alikuwa anaishi na mama yake. Namshukuru Mungu sana, katika maisha yangu nimebarikiwa kumuona bibi yake mama yangu, yani mama yake bibi yangu ambaye alikuwa anaishi pale kwa bibi yangu. Namshukuru Mungu kwa sababu kipindi hiko Alikuwa anaumwa sana, alafu hakuwa na mtu wa kumsaidia. Sikuelewa kwa nini nimepata ujasiri wa kusema kwamba wacha niende nikamsaidie. Umeona, nikaenda, lakini nilikuwa namuuguza katika hali ambayo mimi mwenyewe sikuelewa Mungu alinipa wapi hiyo nguvu. Wamama tunaweza tukaelewa mgonjwa akiwa anaumwa, mgonjwa ambaye hawezi kufanya jambo lolote. Nilikuwa namlisha, unamuogesha, unambeba, yani kila kitu ambacho unakijua wewe nilikuwa nafanya. Na namshukuru Mungu kwa sababu Mungu alinipa hicho kibali, yani naweza nikasema ni wepesi kwa sababu sio kwamba wakubwa wengine hawakuwepo, walikuwepo. Kwa hiyo nikajikuta nafanya vitu vingi ambavyo viko, yani sikutegemea kama ningefanya katika umri wangu huu. Kwa hiyo namshukuru Mungu katika yote hayo, kiasi cha kwamba hata watu wengine walikuwa wanakuja hapa nyumbani wanasema, ewe mtoto, Mungu akubariki. Wewe umeacha mambo yote unakuja kumwangalia huyu mzee, unakaa na wazee tangia mwezi wa 9 niko pale kwa wale wazee.
Amen.
Kwa nilikuwa nafanya kila kitu, hadi mchungaji wake bibi yangu naye akawa anakuja ananibariki. Kwa kweli mimi nilikuwa namshukuru Mungu kwa sababu nilikuwa nafanya kwa upendo. Bwana asifiwe sana. Nakumbuka mwezi wa 12 nikaendelea tu na hiyo huduma yangu bila kujali, bila kuumia. Kuna muda mwingine unachoka, huwezi, unaumia, lakini nikaendelea hivyo hivyo. Bwana asifiwe. Nakumbuka ilikuwa tarehe mwishoni mwa mwezi wa 12, mwishoni mwa mwezi wa 12 hatimaye yule mama yangu mkubwa Mungu alimtwaa akamchukua, na ilikuwa wakati mgumu sana kwa sababu nilikuwa peke yangu wakati huo. Anafariki mtu unamuona hivi kwa macho yako ni kitu kigumu sana, na ni picha ambayo bado ilikuwa inaendelea kukaa katika akili yangu. Nikamwomba Mungu anisaidie kwa sababu sijawahi.
Labda gift kwa sababu ya wakati wakaweka mamba, if you can summarize, that's be great.
Okay. Namshukuru Mungu katika hayo yote, lakini kabla hajafariki huyo mamangu mkubwa, wiki moja kabla nikapigiwa simu kwamba kuna sehemu naenda kwenye interview, nikaambiwa kwamba nimepata kazi. Kwa hiyo namshukuru sana Mungu kwamba aliniona katika hiyo huduma yangu na Mungu akanikumbuka. Bwana asifiwe.
Amen. Mwaka wa kushinda.
Namshukuru Mungu.
Mwaka jana ilikuwa mwaka wa kushinda, tuendelee kushinda.
Amen. Amen. Namshukuru Mungu sana kwa hilo, na nimemwona Mungu. Mungu awabariki sana kanisa mnavyoendelea kuombea watu, kwa kweli maombi yanatufikia. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Baba na mama, Mungu awabariki na wapenda sana. Katika yote nimeona mkishiriki pamoja na sisi, familia yangu, baba yangu na mamangu wanatuma salamu.
Asante sana.
Mungu awabariki sana. Na vile vile namshukuru Mungu mwaka huu mdogo wangu huyu anaitwa Lois, ni mdogo wangu wa mwisho kabisa.
Asante sana.
Amepata neema kuja kusoma Dar es Salaam, kwa tutakuwa pamoja naye, ingawa atakuwa boarding, lakini siku atakapokuwa pamoja, atakapokuwa nje basi tutakuwa pamoja.
Safi kabisa.
Sifa na utukufu namrudishia Mungu. Mchungaji Joel, Mungu akubariki sana. Yale maombi uliokuwa unaniombea, Mungu alikutuma makusudi. Kwa hiyo naomba nisiongee sana, namrudishia Mungu sifa na utukufu. Amen.
Asante sana.
Bwana asifiwe.
Amen.
Ninawasalimia kupitia jina la Bwana.
Amen.
Amina. Mbele yenu tumesimama kumshukuru Mungu familia ya Mchungaji Mwambola. Najua wengi mtajiuliza maswali, huyu anayeongea ni nani? Kwa majina naitwa Rebecca Lackson Mwambola ambaye ni firstborn wa Mchungaji Mwambola. Nimefurahi kufika mahali hapa kwa mara nyingine tena, pia nimefurahi kuwaona.
Amen.
Mungu awabariki sana kwa huduma, Mungu awabariki sana kwa upendo wenu juu kwa wazazi wangu pamoja na wadogo zangu wote.
Amen.
Nilikuja kuwasalimia wazazi kwa muda mfupi. Naishi Tunduma na naabudu TAG Bonde la Baraka kwa Mchungaji Obedis Chembe. Nashukuru, Mungu awabariki.
Asante sana Rebecca kwa chembe pale mefika, safi kabisa.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen. Kwa kifupi sana, muda wetu umeisha kama mnavyoona na kama alivyojitambulisha binti yetu. Siku zote tumekuwa tukisema kwamba tuna miaka 30 katika ndoa na sasa ni miaka 31, na huyu ndio binti yetu ambaye ndio mzaliwa wetu wa kwanza ambaye anaitwa Rebecca katika familia yetu, na kama mnavyoona anayefuata ndio mdogo wake Loveness ambaye tumekuwa naye hapa siku zote. Pale ni binti yangu Sekela ambaye pia niko naye, lakini yule ni binti anaitwa Ivon ambaye amefuata kwa Charity, yule anatembelea baskeli. Pale kuna Keri ambaye kwa tumepanga kama ambavyo wapo katika familia. Kuna Keri, kuna Dora. Hii ni familia ya Mwambola. Kwa tunamshukuru Mungu baba na mama, asanteni sana kwa namna ambavyo mmekuwa mkitusapoti. Na mke wangu alikuwa anaumwa kuanzia mwaka jana mwezi wa 8, Alipata tatizo la TB, lakini kuanzia kipindi hicho watu wa Mungu, akina mama mmoja, akina mama, vijana, mashemasi, kanisa kwa ujumla, pamoja na bishop na mama, wote mmekuwa baraka. Asanteni kwa wote ambao mmeendelea kujitoa kwa ajili yake. Tunasema Mungu awabariki sana. Asante sana.
Asante sana, geukeni madhabahu. Baba yetu Mungu uliye mbinguni, atoa dhabihu ya kushukuru na kutukuza. Hutanyamaza juu ya watumishi wako hawa katika mwaka wa kutajirishwa, katika mwaka wa kuwapa vitu vyote kwa wingi, wakakuone kwa moyo wa shukrani. Baba yetu Mungu wa rehema, mambo makuu yakatendeke kwa sababu wamekutukuza, uwatukuze na kuwakuza kwa mamlaka ya jina la Yesu. Mungu onekana kwa upya katika mwaka wa matumaini makubwa, kutajirisha na kuinuliwa. Wewe ni Mungu wa haki, wamekutukuza, wamekuinua, usinyamaze, uwakuze na kuwafanikisha. Mwaka wa kuinuliwa, mwaka wa kutajirishwa, mwaka wa kufadhiliwa. Hata waliowafadhili usinyamaze, wakumbuke katika jina la Yesu. Tamjalia Rais kuweza kufanya vizuri shuleni, maana mahali hapa ni ada ya kuwafanya watoto wetu kwa hodari duniani. Baba yetu Mungu wa rehema, usinyamaze kwa ujasiri walionao. Toa shukrani kwako Mungu wa rehema. Atoa dhabihu ya kushukuru, akutukuza, akutukuza ndio unamkuza na kumtukuza. Mambo makubwa akatendeke juu ya watumishi wako katika mwaka 2023, mwaka ambao Bwana tukutarajia mambo makubwa kwa ajili ya watumishi wako, kwa kadri ya wema wako, kwa kadri ya uaminifu wako, mwaka wa kufadhiliwa, mwaka wa kuinuliwa, mwaka wa kutajirishwa, mwaka kuone Bwana, kwa sababu Mungu wa rehema, hili neno lilotoka kwako, neno ambalo tumelisikia, tumelipokea. Mungu wa mbingu na nchi, wapigania na kuwashindia katika jina la Yesu. Baba, nakushukuru, tunainua matoleo yote haya kwako. Mungu, tupae vyote kwa wingi, pate kuvitumia kwa furaha. Kwa matoleo haya watumishi wako wote wakawape vyote kwa wingi, pate kutumia kwa furaha katika jina la Yesu. Amen. Mungu abariki sana. Yako mahitaji hapa, naomba watumishi wa Mungu. Mtu wa Mungu ameamini yako mambo makubwa